Mithali 3 aya ya kwanza hadi 18. Nitasoma. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atakunyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi, na mshinikizo yako yatafurika divai mpya. Mwanangu, usidharau kwa kuadhibiwa na Bwana, wala usione ni taabu kurudiwa naye, kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi, kama vile baba mwanawe ampendezaye. Heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Yeye ana thamani kuliko marijani, wala vyote uvitamaniavyo havilingani naye. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Njia zake ni njia za kupendeza sana, na mapito yake yote ni amani. Yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana, ana heri kila mtu ashikamane naye. Na hili ndilo neno la Bwana.
Warumi 12 mstari wa kwanza hadi wa 9. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani; ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu; mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Hili ndilo neno la Bwana.
Asante Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu napoketi miguuni pako Bwana, natamani wewe Mungu ukapate kusema nasi. Roho Mtakatifu useme na mioyo yetu, tufundishe. Kusudia Bwana ya kwamba neno hili litatimiza makusudi ambayo kwalo umelituma, na mapenzi yako mema yatimilike katika maisha yetu. Naomba Bwana maneno ya kinywa changu, kutafakari kwa moyo wangu kupate kibali machoni pako. Uzungumze nami ninapozungumza na wanao hawa, na mapenzi yako Bwana yatimilike, Maana tumekuja kwa sababu yako na tuko hapa Bwana miguuni pako, tufundishe. Roho Mtakatifu wa Mungu, chukua nafasi yako ukatukuzwe, maana yote haya tumeomba kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tunakaribia awamu ya mwisho ya mafundisho yetu ya The Altar and Sacrifice, na leo ni part 3. Leo tunataka tuangalie the manifestation of the altar. Na tutaangalia sana basing na yale ambayo Paulo alifundisha kwa Warumi mlango ule wa 12 kuanzia zaidi sana mstari wa kwanza na wa pili. And we are looking now at the sacrifice. Kama vile tujuavyo, tuliona mambo mengi sana. Watu wakizungumza mengi, mafundisho mengi yanafundishwa kuhusu sacrifices. Lakini wakati tulipokuwa tunafanya introduction ya madhabahu na dhabihu, tulisema kwamba dhabihu ile ya fedha, maana mara nyingi tukizungumza habari ya sacrifice, watu wanaangalia nini? Watu wanaangalia ni pesa, ni pesa, ni pesa, toa dhabihu, toa hivi. Lakini nataka niseme hivi very clear na unielewe tunapoendelea, ya kwamba unaweza ukatoa pesa na zikakosa kufanya. Kwa nini dhabihu ya fedha isifanye? Kuna watu wengi sana wametoa dhabihu, si ni kweli? Majority of us hapa tumehusika katika kutoa dhabihu kwa sababu ya hali zetu. Na unajua siku hizi hata kabla mchungaji aombe anakwambia, unajua hii madhabahu ya kwenu nyumbani mpaka dhabihu ndo afanye nini? Yavunjwe. Na la kushangaza, this.com Christianity ni kwamba kuna mtu mwingine alisema kuna viwango pia ya sadaka. Viwango vya sadaka wachungaji wameweka. Hii madhabahu ya kwenu kiwango chake ni 20,000. Unanielewa? So na kadri kazi inavyoendelea kuwa ngumu, kuna top up. You top up so that that altar may be destroyed. Kumewekewa viwango. When I'm looking at all this, there is a misconception somewhere. Kuna kukosa kufahamu mahali. Lakini dhabihu ya kwanza ambayo unapaswa kuitoa, Paulo anaizungumzia, ni wewe mwenyewe. Dhabihu ya kwanza. Utaziwekaje fedha kwa madhabahu wewe mwenyewe umejiacha nyumbani? Inawezekana? Ama unatoa dhabihu wewe mwenyewe uko kwa klabu. Utatoaje dhabihu na huyo naye mtolea dhabihu hana ushirika naye? Inawezekana? So we are looking at the sacrifice today. Dhabihu. Paulo anasema, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present yourself, your bodies, a living sacrifice. A living sacrifice. Offer your bodies as living sacrifice, and he says, holy and pleasing to God. Itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Now, that is the beginning ya sacrifice. Your body as a living sacrifice. Now, the question here is, Why are we talking about our bodies kwa Mungu? Mbona iliyo hai? Why living? Do you know that even the Old Testament sacrifices were slaughtered? Hazikuwa zinatolewa zikiwa hai, zilikuwa zinachinjwa damu imwagike. But Mungu hapa anasema your body must be a living sacrifice. You are not supposed to be dead. You are supposed to be living. Why? Why do you think so?
Paul is telling us that because sometimes unaweza kufikiri kwamba wewe ni dhabihu iliyo hai, kumbe tayari
Unaweza kujiona uhai kumbe you are dead. Now you are complicating it the more. Now unaweza kuona wewe ni dhabihu iliyo hai. Napenda hiyo statement sana. Na hiyo ndio inatupeleka mahali kwa kufanya utafiti wa maisha yako kila siku na kila dakika. Kila siku kujimulika katika maisha yako ya kiroho. Nilivyokuwa jana ndivyo nilivyo leo. Ama graph imeenda hivi. Unabaki na ushuhuda. Wakati wote tunasema ushuhuda wa zamani za Pontio Pilato. Enzi hizo. Pata Mgiriama namba yokare yangu hiyo, yokare, kare. Hiyo huko nyuma huko nilikuwa navijua sana. Na hivi nilikuwa nikianza kuimba hata haviwezekani. You may think that you are alive, kumbe you are dead. And unaweza kuwa dead kwa sababu gani? Mwanzo mazoea. Na kuna walokole ambao wamezoea Mungu, Wakristo ambao wamezoea Mungu, Wakristo ambao wamefanya ibada mazoea, Wakristo ambao wamefanya maombi ni mazoea, si ibada. Na la pili, unaweza kuwa umarehemu kwa sababu umekuja umepoteza network hapo ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo unaogelea katika mazoea. So unabaki na kusema Yesu Kristo ni Bwana, but in the real sense you are dead, because that relationship iko na changamoto. Nafikiri hiyo part nyingine ni ile ambayo inasema holy and pleasing. But the act of being living is made possible because of our relationship and union with Christ. Our union and relationship with Jesus Christ. Tulisema hapa ya kwamba maisha ya Ukristo ni maisha ya uhusiano. Kwa hivyo hauwezi, you cease to be a Christian if you don't relate to Christ. You cease. So our relationship is very important, and that is why Paul talks about living sacrifice. Kwa sababu tukiwa tumeunganika naye Kristo, sisi si watu tuliokufa, tunakuwa hai ndani yake. Amen. Tuko hai, tuko na uzima, tuko na pumzi, tuko na uwepo tukiwa ndani ya Yesu Kristo. And we become life because Christ died for us so that we can live. He has taken us our sin so that we can be counted righteous and justified before God. And therefore we are living because Christ is with us. We are in Christ. Remember the other time tulisema kwamba it is not Christ in us, but it is in us in Christ. Holy and acceptable. Maandiko yanasema iweni watakatifu kama vile Mungu alivyo mtakatifu. Unajua kama kuna shida inayosumbua Wakristo ni kuishi maisha ya utakatifu. Hapo ndo kuna kizaazaa sana, maana tuna tamaa nyingi ambazo zimeinterfere our relationship with God. When we live in Christ, there are expectations. Anataka niseme hapa mapema ya kwamba this sacrifice is not a question of si ile story ya kusema napata, lakini ni swala la kupeana. Na mimi huwa nasema siku zote ya kwamba ukienda kanisani kuomba kwa sababu unatafuta, umekosea njia. Na sikuvunji moyo. Kama uko hapa kuomba because you want to get, umekosea njia. You know, we are supposed to give more to God kile ambacho nitupokee kutoka kwake. Yesu hakuangalia yeye, hakuangalia utukufu wake, hakuangalia enzi, hakuangalia nafasi aliyopewa na Baba. He was moved kwa sababu ya mwanadamu. Akasema, I am going. Christ emptied himself. Nasema kenosis in theology. Akaji-empty, akavua uungu, akavua hali yake aliyokuwa nayo. Maandiko yanasema kwamba hakuyahesabu hayo kuwa ni chochote. Akaja akawa dhambi kwa sababu ya mimi na wewe. That is the life of a sacrifice. So when we are talking about sacrifice giving here, it's not about you, it's about the other person. Ni kwa ajili ya yule mtu mwingine. Paul speaks out clearly what is symbolized by the altar of sacrifice. We are to be a living sacrifice. That is the symbolic meaning. Story ya Adonijah in 1 Kings chapter 1 verse 50. Akashika zile horns za yale madhabahu, za yale madhabahu ya dhabihu, akashika hizo pembe nne na akalia pale. Anasema mimi sina sadaka ya kutoa ili Mungu unitetee, najipeana mimi mwenyewe kama sadaka. Hivyo ndivyo inakuwa living sacrifice. Nimesema hapa, nimetangulia the difference between the Old Testament sacrifice. Nimesema kwamba they were killed, but God expects us to be living, and therefore our spiritual relationship with God must be alive. Uhusiano wetu na Mungu lazima uwe hai. Wakati ule wa nyuma tulikuwa tunasema uhusiano wako na Mungu ukiwa hai, ukiingia mahali utajua hapa ni kubaya. Ha? Maana uhusiano wako na Mungu unafanya nini? Una uzima, uko hai. You become in matters of the spirit. That's what I talk about living sacrifices. This is the only reason why we need to take hold of the horns of the altar. Wewe mwenyewe, si ndio? Kama vile unasema niko hapa Bwana Yesu, niko hapa, ni mimi mwenyewe niko hapa. Sometimes God is not interested with the money that we give. He's interested with your soul. Kama kuna sadaka ya maana ya kwanza ambayo Mungu anaitaka ni roho yako, maisha yako. Hicho ndicho chanzo. Haya mambo mengine ambayo tunatoa, let me be sincere. We are giving out money to support the mission because the mission is expensive. Na unajua kila mtu tunapeana ni cha kwake, pesa ni za kwake, yeye ametupea. Toa sadaka, toa fungu la kumi, tunasaidia huduma. And we are also appreciating God na kumwambia Mungu, asante, you have blessed the work of my hands. Let me stand kusaidia hii huduma. You are just appreciating God with the offerings and the sadaka tunapeana. Hakuna zaidi ya hapo. Kila kitu ni cha kwake. Na maandiko anasema Zaburi ya 24 anasema vitu vyote ni mali ya Bwana, mbingu na dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, including you and me. We are His. Jadi kitu gani, ni kima gani cha pesa utatoa kiridhishe Mungu? Maana ni za kwake. Part B ya hiyo verse 1, there is a note that you need to note here. Paul anasema that is our spiritual act of worship. Hiyo ndiyo ibada yetu yenye maana, which is your reasonable. In the old King James Version says that is your reasonable worship. Kwa nini anazungumza ibada ifaayo, ibada yenye maana? Tena hakusema ni ibada ya kimwili, anasema spiritual act worship. Unajua, even in worship, the basis of spirituality is found in sacrifice. Hata katika kuabudu, kile ambacho ni cha msingi katika imani yako ya kiroho na kiroho chako ni sacrifice, ile dhabihu. Na mara nyingi sana maandiko yanasema mtoleeni Bwana dhabihu ya sifa. Sema hivyo, the sacrifice of praise. Unajua mara nyingine unaimba lakini hata umechoka kabisa, lakini the Lord anasema sacrifice of praise, umechoka. Umefanya kitu umechoka na una demand kukifanya, lakini ni jukumu lako kumwabudu. Jukumu. Hata moyo ukichoka ni jukumu, sacrifice. Na anataka mtu anayesema si kwa sababu ya hili Bwana, lakini kwa sababu ya vile wewe ulivyo nitakuabudu. Sacrifice. Huo ndio msingi wa maisha yetu ya kiroho. Lazima mtu ajitoe, kwamba kuna mtu alikufa ili uwe hai. Even in our worship, the sacrifice. Sacrifice, God unamwambia take me, nitwae, nitwae. Sasa unajipeana mwenyewe. To many of us, kwa watu wengi sana, a good worship service ni kitu gani? How do you define a good worship service? Ukisikia kwamba hii ibada imebamba, tumeenda kanisani, hey, hiyo ibada ya leo ilikuwa imeshika. How do you define a good worship service?
Presence of the Lord. Umehisi uwepo wa Mungu, ukasikia kama umebebwa, hata hujui umebebwa vipi, alafu na watu wakaona Mungu wakaokoka. Ndio ibada nzuri, na neno imeconvince people, ile neno ambayo imeconvince people na watu watabadilika.
Watu wakaokoka, wewe mwenyewe na watu, wewe mwenyewe tayari the feeling. Okay.
Ibada ambayo umetoka service, whatever has been preached umebeba nyumbani, then you have received it well, then you are applying it in your daily life.
Good. Now, wacheni washangaze. They come from the school, the same school of thought. And maybe this is the thought, this is the mind of many of us. Watu wengi tuko katika hiyo hiyo. Hata sasa hapa tunatarajia, si ndio? Kuna mtu anaenda bila matarajio? So majority of us tukisikia ibada nzuri ya kubariki moyo, unaangalia kile ambacho umetoka nacho kutoka kwa hiyo ibada, si ni kweli? Yes. Kama ni kamzigo umeenda nako kakatuliwa, lakini that is not what defines a good service.
Somebody said that a good worship service is not coming from what we get out of it, but a good worship service happens from what we put into it. How do you contribute kwa hiyo ibada ili iwe ibada nzuri? What do you contribute? Unajua, unaambiwa omba, huombi. How do you make that service good? Umeomba sana wakati wa kusifu, tumsifu Bwana. Wewe unakaa tu kodoa kodoa macho ukizungukia kila mmoja unamwangalia, unaangalia hairstyle za wadada, unaangalia wandugu wamevaa nini. How do you contribute and how do you make that service good? So a good worship service is participatory worship. That when we all saying that tunasimama kumwabudu Mungu, mioyo ya watu wote inamuelekea Mungu na watu wanamwabudu, tunajisahau mbele za huyu Mungu na kumwambia Bwana, hivi ndivyo tulivyo. That's what defines a good service. Na unajua, aidha Mungu atoke na mtu amebariki, jibu lako umelipata ama haujalipata. La msingi ni kwamba moyo wako umeumimina kwa Mungu na ukajitoa kama dhabihu. Kwa hivyo ibada hiyo imefana, maana mioyo ya watu imekutana na Mungu. Get my point? Maandiko anasema hivyo kwamba Bwana, tafuteni ufalme na haki yake kwanza, na hizi zingine zote ni additions, tunaongezewa. The problem with people, I want to be very clear today, ya kwamba shida nyingi watu, kuna ile kitu inaitwanga church hopping. Church hopping. Kwa nini watu wanazurura? Wanataka kupokea, hawataki kuabudu. Na hiyo ndio imekuwa shida ya Wakristo wengi. Mwishowe unapokea pepo na majini, warudi nyumbani mgonjwa kwa sababu ya mahangaiko. Amua kuabudu Mungu Bwana, achana na vitu. Vitu zingine zitakuja zenyewe. Achana na vitu. So a dynamic worship service is not so much in what I get, but it is much in what I give into that service. So the sacrifice here, maandiko anasema sacrifices of praise. And then kuna sacrifices of our material resources, tithe and offering and whatever. Tulizungumza kuna sacrifices of our time. Time. Kuna sacrifice of our talents. Una kipawa, umelala tu hapo. Yesu akasema usipofanya kuna mawe itainuliwa. Our talents, our time, our resources, the praise. So all this zinakaa katika ile sadaka. The goal therefore in offering sacrifices is not to gain, but to give. Maana amesema hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. But it sounds ironical. But in the sense is that when we give more to God, we receive things that we don't expect. Sijaona mwenye haki ameachwa. Daudi alisema hivyo, si ndio? Sijaona mwenye haki amefanya nini? Ameachwa. So the more you give your time to God, the more you receive much of his grace. The sweetest gains in our spiritual lives come from giving. Giving. Zile baraka za kutufurahisha mioyo, za kutujenga na kutuimarisha, zinakuja kwa kujitoa. Zinakuja kwa kujitoa.
Verse 2 talks about doing the will of God.
Wala tishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Now, from that text, tunaona kwamba mapenzi ya Mungu ni na attitude. Why attitude? Kwa sababu there is the first thing ambayo ni ufanye ni kubadilishwa nia ndio upate kujua. Amesema usiende kulingana na trends za dunia, lakini moyo wako, nia yako ibadilishwe ndio uweze kujua mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo kuna hapa kuna kitu ambacho kuna kitu ambacho inaitwa nia. Nia yako ni nini? Nia ya kuja kwetu kanisani ni nini? Nia ya kuabudu kwetu ni nini? Nia ya kuokoka kwetu. Watu wengine wanasema nimeokoka niende mbinguni. Nani amekwambia unaenda mbinguni? Who told you? Hauendi saa hii. Na hata kama mbingu iko, uendi saa hii. Lakini kuokoka, haujaokoka uende mbinguni. Umeokoka ufanye mapenzi ya Mungu. Kama ajenda yako ya kuokoka ni kwenda mbinguni, you are mistaken. You are born again kuunganisha uhusiano wako na Mungu. Kwanza unaokoka maana mwenye dhambi, na ukipata kusamehewa dhambi unawajulisha wengine habari ya utamu wa msamaha, ili wengine nao wakamjue Kristo na utawala wa Mungu ukaendelee kupanuka. Sikuvunji moyo, mbingu iko and it's a reality. Lakini hatujaokoka twende mbinguni peke yake, na wengine tunakaa hapo tu tunamngoja Bwana aje twende mbinguni. Hubiri neno la Mungu, waambie watu habari za wokovu, watangazie wengine habari ya msamaha. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kwamba kupitia kwako watu wengine wakamjue Mungu. Kupitia kwa wokovu wako majirani wakamjue kama kuna Mungu. Watu wafunguliwe, maana wewe upo. Ndio maana umeokoka. So kuna nia hapa lazima ibadilishwe, nia ya dunia. Na nia ya dunia ni ya kupata. Kwani unafikiria hapa Kenya kutakuja kiongozi wa siasa atakayeokoa hii Kenya? Nia zao ni za dunia. When I become, I know, nitashika share pale, nishike share pale, nishike pale na ninajirundikizia mali. Hiyo ndio nia ya dunia. Na ya kushangaza hata hawa nao nia yao nayo ni hiyo. Hawa wenye nguo nyeupe. Any successful minister aendeshangi Probox, si mukanga anapeleka. If you are to be successful minister of the word, nafikiri mnawaona. And I don't want to say that God cannot take you there, but is it the priority? Attitude. And because of the attitude, ministers of the word have come up with doctrines that some of them are not even biblical. Unajua, la kwanza, Paulo hakuenda kununua handkerchief. Akaziombea, akawapa watu wanunue. You get the point? Yes, watu waliponywa kwa nguo za mitume, ni nguo zao za mitume. Kwa hivyo kama ni hili Bwana nimpatie teri avae, ni mgonjwa apone, si niombee kitambara nimpatie tena anunue kwa fedha. Ni nguo zao ziliwaponya. Haya, hii doctrine ya kuombea kitambara upatie watu ili wakapone ni anatoka wapi? Very unbiblical.
Viwiliwili vya hawa waliopakwa mafuta hawa, kikikuangukia tu mgonjwa unainuka. Ha? Yani kiwiliwili tu, yani umeguswa tu na kiwiliwili cha Ngumbao, kama kuna kakitu kanatoroka, unapona na unakuwa mzima. Hivi nasikia kuna sabuni nyeusi. Wewe kusikia kuna sabuni nyeusi, ukioga nayo, aliye na pepo asiye na pepo ukutana naye ataanguka tu. Sabuni nyeusi. This is the current church. Seeking miracles in the absence of God. We cannot worship this. We cannot continue worshiping God in this way. We have to be transformed and renew our minds so that our attitude ziwe zimetakaswa na zinamwelekea nani? Mungu. Attitude. It is when we are changed, that is the time tutaweza kufahamu ni nini jema lenye kumpendeza Mungu. That's the time when we are changed. And therefore, as I come to the end of this issue of sacrifice and altar, the very important person here in the whole story is you. It's you and me. I am the sacrifice. Hatuwezi zungumza habari ya dhabihu tukajitoa. Na unajua sadaka ya sifa inakuja wapi? Wakati unapaswa kusifu usifu, wakati hali zako ni mbaya unasifu, maana yeye ni Mungu, anastahili sifa wakati wote. Ni maombi yangu ya kwamba pia zile pembe za madhabahu na umwambie, natamani Mungu nikawe dhabihu kwako. Tamani ya kwamba utakuwa dhabihu kwa Mungu. Maisha yako, moyo wako, vile ulivyo na ulivyo navyo, dhabihu kwa Mungu. Nakwambia hakika, pasipo shaka, unapofanya hivyo hautaenda bila baraka zake Mungu. Wote waliokutana na Mungu walibadilishwa. Wote waliokutana na Mungu walibarikiwa. Wote waliokutana na Mungu maisha yao hayakubaki yalivyokuwa. So tamani kutana naye. Kwa jina la Yesu, penda nikupa utukufu, sifa na heshima zote. Wewe umekuwa Mungu mwaminifu, maana umesema nasi kama watoto wako, umetufundisha, umetuonya na umetufanya kuyajua makusudi na mapenzi yako. Asante Baba, tumejitoa kwako, tufanye kuwa dhabihu kwako, na dhabihu iliyo hai, takatifu, yenye kupendeza, maana umesema hiyo ndio ibada yetu yenye maana. Bwana, tunaomba isiwe ni desturi kuingia makanisani na kutoka, lakini Bwana tukajengwe katika msingi wa imani hii ya kwamba maisha yetu ni dhabihu kwako, ya kwamba maisha yetu ni sadaka kwako, ya kwamba kuabudu kwetu Baba ndicho chanzo ambacho kinaachilia baraka katika maisha yetu. Isiwe tu Bwana ni kwa yale ambayo tunayatafuta ya kupokea yale mambo ambayo tunahitaji, lakini iwe ni kwa sababu tunatafuta uhusiano wetu na wewe Baba. Ni ushirika ambao tunatafuta, ushirika wa ajabu, na yale mengine umesema utatuzidishia tunapotafuta ufalme wako na haki yako. Nashukuru kwa ajili ya kila mmoja na kila nafsi ambayo imejiachilia mwako mikononi. Na wabariki watumishi wako hawa mikononi mwako wanapojitoa kwako kama dhabihu. Naomba kwamba kilio chao kifike kwako, e Baba. Dua na sala zao uzipokee, makusudi yako mema yatimilike, maana wewe ni Mungu. Wabariki watokapo waingiapo, wema na fadhili zako ziwe juu yao siku zote. Libariki neno hili liwe kumbukumbu siku zote za maisha yetu, likazae matunda mema, hatimaye utukuzwe na uheshimiwe, maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu naomba na hata.
Kweli unihuisha,